Endelea basi na kipindi chetu hiki cha mahojiano baina yetu na vijana waliosilimu siku ya leo na siku ya juzi katika hadhara ya Maulidi. Mbele yetu hapa tunaye ndugu yetu ambaye kwa sasa anaitwa Shabani Muislamu. Shabani, jina la babako nani vile?
Yoke Yoke.
Yoke. Shabani Yoke yuko hapa mbele yako. Nataka nizungumze naye mawili. Umeshaoa?
Hapana, sijaoa.
Na kijana bado hujaoa?
Sijaoa.
Unachelewa sana na unakuwa kama mkubwa mkubwa hivi.
Nilikuwa nimechelewa kwa sababu ya kuchunga, nachunga sana, wadogo zangu walichelewa kufika.
Aha, kwa hiyo huyu bwana yeye kwa sababu yuko busy na shughuli za kuchunga ng'ombe bado hajafanya maamuzi ya kupata binti kuoa. Mashallah, mashallah. Okay, labda nikuulize swali, nini ambacho kimepelekea ama kimekuvutia katika dini hii ya Kiislamu?
Kiislamu nilipenda tangia bado nipo mtotoni, yani ndio hata jina yangu nilijitungia tu jina Shabani kwa sababu ya Kiislamu. Nimependa na kwa sababu hata hapo walipofika hapa mashehe hapo niliona nikavutiwa, nikasema na mimi nitumie nafasi niwe na mimi Muislamu, kwa sababu nilipenda tangia bado mdogo sana.
Tangu mdogo Abubakari nani Shabani anavutiwa na Uislamu, na anasema ile jina la Shabani kajitunga tu mwenyewe kwa sababu ya mapenzi yake na dini hii ya Kiislamu, lakini wakati ulikuwa haujafika, Mungu sasa ameuleta. Alhamdulillah rabbil alamin, kila jambo lina sababu. Allahu akbar. Bwana Shabani, katika familia yako mko watu wangapi?
Familia tupo watatu, kwa mama tupo watatu, wengine walikuwa bahati mbaya. Kwa sasa hivi ipo binti moja na kakangu.
Kaka yako tayari ashakuwa na familia.
Anaye familia.
Okay, mama yenu yuko hai?
Ipo hai.
Baba?
Ipo hai.
Wote wanaishi wapi?
Hapo Molem hapo.
Mko Molem?
Ipo Molem.
Mashallah, mashallah. Au wengine majina yao unayakumbuka?
Majina yao wanaitwa Daudi na Neema.
Mmoja Daudi, mmoja Neema.
Ndio.
Mashallah. Na huyu Neema bado hajaolewa?
Hapana, hajaolewa.
Yeye yuko Zanzibar?
Ipo Zanzibar kima shule masomo.
Anasoma Zanzibar. Do. Labda katika taratibu zile za kupeana majina kule kwenu zikoje? Mtoto anapozaliwa.
Kupewa majina?
Jina lolote tu inakuwaje?
Nani ni lolote tu, ni lolote tu ambayo umependekeza hauchagui. Yaani lolote tu akitungiwa basi ndio hiyo, yani hatungalii sijui dini gani. Sisi sana sana majina ya ukoo, majina ya ukabila ndio inakuwa nyingi.
Lakini la Shabani ulijitunga mwenyewe.
Hili nilijitungia mwenyewe.
Mwanzo ulikuwa ni nani?
Mwanzo nilikuwa naitwa Gesare, ni jina ya kilugha.
Gesarin.
Gesare.
Aha. Sasa Glycerin si mafuta haya. Wewe bwana anaitwa Glycerin, lakini Gesarin, lakini hii ni Glycerin, mafuta ya kupaka.
Ni jina lugha, ni jina lugha.
Ni Gesarin eh?
Gesare.
Maana yake ni labda kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili? Hayo tafsiri yani ni ngumu, sio ni tafsiriaje? Yaani ni ngumu kwa Kiswahili. Yaani mtu anayebebwa. Mtu anayebebwa yani kama mtoto bado mdogo anabebwa.
Aha. Mtu anayebebwa kwa kibalibaiki anaitwa Gesarin. Kwa hiyo na wewe ambaye unapenda penda kubebwa, yani mzee wa company, mzee wa kubonyea, wewe ni Gesarin.
Ni Gesare.
Allahu akbar. Wazee wa Kitonga, wewe ukiwa mzee wa Kitonga wewe ni Gesarin kwa Kimang'ati, wewe Gesarin. Unapenda kubeba mwanangu, ununui mishkaki wenzio wanunue wao, mnasafiri mpaka mnafika, yani wewe unabonyea tu, unabonyea tu. Wewe ni Gesarin. Shukrani sana Bwana Shabani au Gesarin wa zamani. Mwenyezi Mungu akujazie nuru, baraka. Lakini pia kuna darasa nitakuelekezea, nikipata fursa jitahidi walau kwa siku dakika 20 mnakaa chini mnasoma dini. Sawa sawa.
Sawa.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akujaze imani.
Inshallah, inshallah.
Akitokea binti wa Kiislamu unasemaje?
Nipo tayari kuoa. Na mimi sitaki dini nyingine. Nishaingia Kiislamu. Ingekuwa heri nipate na mwanamke wa Kiislamu.
Mashallah. Je, akitokea Zanzibar huko kibinti cha Kipemba?
Sawa tu, mimi nataka tu wewe mradi wewe Muislamu.
Bwana Zanzibar kule maeneo ya kwetu mashallah, akitokea binti wa Kiislamu Kijana huyu mashallah ana ng'ombe wa kutosha, ana wasiwasi. Kwa hivyo usije kusema oh, nakwenda kule mie wallahi nitapata dhiki mie. Usijali, inshallah mambo yatakuwa mazuri.